Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ya Vijimambo, na ni wakati tuangazia tabia zile ambazo ni tabia chwara zaidi. Naam, ushaipatana na mtu ambaye umemwamini, ni rafiki yako, mnashiriki siri zenu, alafu nafika mahali unapatwa na jambo fulani ambalo linakusumbua moyoni, alafu naona rafiki yangu wa dhati ni Mandala. Unaenda unamwambia, Mandala, wajua niko hivi na hivi. Unamtolea, unamfungulia roho, ukijua kwamba huyu ni ndugu yangu, huyu ni mchungaji wangu, huyu ni dadangu, huyu ni anti yangu, huyu ni mama, huyu yani ni mtu wa karibu nami ambaye nampenda. Kwa hiyo basi nani mwingine ambaye anaweza fungulia roho kama si mtu ambaye namjua hivi? Alafu baada ya kumfungulia roho, hiyo inakuwa ni the talk of the town. Anaanza kusambaza stori zako. Yaani umemwambia siri zako, anaanza kuzisambaza. Really? Nilikwambia usitangaze? Umeniambia ama umeambia mtu ambaye ni mtangazaji, anapeleka maneno yako kwa redio, anakutangaza kwa wewe ndio topic ya siku. Na ulimwambia in confident. Vile vile pia unaambia mwingine na ni mchungaji, anaamua hiyo ndio topic ya mahubiri Jumapili. Anaenda kanisani na yay, watu wengine hivi na hivi, anatoa story yako. Ndio inakuwa mpaka unakuwa very uncomfortable. Lakini hukumwambia aenda preach na hata hakuomba ruhusa. You know, wakati ambapo nakwambia kitu ama wakati unaponiambia kitu, kama basi lazima niipeleke pahali ambapo nafaa niipeleke na nitangaze, labda nifanye topic ya mahubiri, I think itakuwa courtesy tu ama tabia nzuri kukuuliza, are you okay if I can use this example? Nawe useme hapana, singependa utumie, maana so and so pia anajua, atajua ni mimi naongea juu yake. Ama pia uniambie I'm not comfortable, usitumie mfano. Ama uniambie basi tumia mfano lakini usinitaje jina. Nimekupa an okay. Kwa hivyo itakuwa vema, lakini nakwambia siri zangu in confidence, ninataka ufiche. Angalau nilikuwa nafungua roho yangu tu kwako. Alafu nendo unanitangaza. Alafu nendo inakuwa talk of the town. Hiyo ni tabia gani? Whom should we then trust? If your own fiancé, your own wife or husband can betray you na toboe siri zako. If your own parent, your own son or daughter anaweza akabetray atoe siri zako. Your own pastor, oh, hi. Whom then should we trust? Ni tabia chwara zaidi. Nasemi kwamba ni kila mtu ako na hiyo tabia, lakini wale wachache ambao wako na hiyo tabia, hawezi weka kitu kinamwasha tu. Unajua, inanikumbusha kisa kimoja cha mmoja ambaye walienda wakakutana wazee watatu na wakawa kila mmoja anatoa weakness. Wanaelezeana tu, ni wazee wa kanisa ambao ni wazee wa kanisa pale. Kwa hivyo mmoja anasema weakness, mmoja akasema, Guy, mimi nina udhaifu fulani. Nina udhaifu wa kukosa uaminifu kwa ndoa. Nikitoka hivi najipata tu nimeenda nje. Akasema na tuombeane kabisa. Ilikuwa ni wakati wa kuombeana. Mwingine akasema, Guy, mimi niko na shida moja. Pesa. Unajua naekanga pesa za chachu wakati mwingine, lakini pesa zikija kwa mfuko siwezi ziachilia zote. Kuna uwezekano tu zingine ninapata tu nimepita nazo. Na mwingine watatu akasema, mimi na weakness moja. Weakness yangu ni kwamba siri sijui kuweka. Hata hii maneno mmeniambia siri zenu inaniwasha, nitaitoboa siri saa ngapi? Nitaisema saa ngapi kwa watu? Kwa hivyo wakajua wajui bana anaenda kutoboa siri. Kwa hivyo kuna watu unaweza waambie siri zako. Kuna wale wataiweka. They'll die with it. They will never tell anybody. Kuna watu wanasiasa ambao utajua wamekufa akiwa na siri fulani ambazo hawakuwahi zitoa. Lakini kuna wengine hawezi weka. Yeyote yule.